Maswali na majibu. Tunga sentensi ukitumia neno mpaka kama kihusishi cha kiwango. Maji yalijaa mpaka pomoni. Tunga sentensi ukitumia neno mpaka kama kihusishi cha wakati. Subiri mpaka jioni. Eleza matumizi ya na katika sentensi. Halima na Asha wanasaidiana. Na imetumika kama kiunganishi katika sentensi. Jaza kiungo cha mwili kifaacho. Saa hufungiliwa kwenye dash cha mkono. Kifundo. Jumba la kuhifadhi vitu vya kale ili watu wavitazame huitwa makavazi. Mjukuu ni wa babu. Mpwa ni wa mjomba. Tunga sentensi kuonyesha tofauti kati ya vitate vifuatavyo. Suka, zuka. Suka. Sera anasuka nywele vizuri. Zuka. Vita vikali vilizuka kutokana na mzozo wa umiliki. Eleza maana mbili kuonyesha tofauti kati ya funza. Mdudu anayeota kwenye kidole cha binadamu kwa uchafu au kutovaa viatu. Funza ya pili. Onyesha mtu jinsi ya kufanya kitu. Eleza matumizi ya kwa katika sentensi hii. Aliimba kwa sauti tamu. Kwa imetumika kuonyesha jinsi au namna jambo lilivyotendwa. Tunga sentensi mbili kuonyesha tofauti kati ya tega na tenga. Nilitega mtego ili niweze kumshika panya. Nimetenga pesa za kufanya biashara. Jaza jedwali. Kiume, kike. Mjakazi, dash. Jogoo, dash. Fahali, dash. Mjakazi, mtwana. Jogoo, koo. Fahali, mfarika. Tunga sentensi tatu kuonyesha matumizi matatu ya kiambishi li. Kuonyesha wakati uliopita, mimi nilikula. Kubainisha ngeli ya li ya jumba limebomoka. Huonyesha kama kiashirio cha dharau. Lione. Tambua na ueleze aina za vivumishi katika sentensi zifuatazo. Kazi yetu haihitajiki shuleni. Mtoto mwenyewe alienda shambani. Kazi yetu haihitajiki shuleni. Vivumishi vya kumiliki. Mtoto mwenyewe alienda shambani. Vivumishi vya pekee. Andika maana mbili tofauti za neno pembe.
Upande wa eneo au mahali. Pembeni, kando la. Sehemu ya mnyama upande wa kichwa anayotumia kujikinga au kwa vita. Pembe za ndovu. Tunga sentensi mbili kuonyesha maana tofauti za neno chuma. Sifa aligongwa na chuma. Nilichuma matunda nikaweka kwenye gunia. Huku ukitoa mfano, eleza maana ya sentensi changamano. Sentensi changamano ni aina ya sentensi iliyoundwa kwa kishazi tegemezi na kishazi huru. Kwa mfano, mtoto aliyepotea ameonekana. Eleza maana ya shada. Shada ni mkazo ambao huwekwa katika silabi fulani katika neno. Unapotamka silabi iliyotiwa mkazo, sauti hupandishwa juu kiasi. Shada huwekwa kwenye silabi ya pili kutoka ya mwisho. Mkazo huu hutumiwa wakati mwingine kutofautisha maana za maneno. Barabara, vyema. Barabara, njia kuu. Tambua aina ya kivumishi kwenye sentensi hii. Mwanamume jasiri ameshinda. Jasiri, kivumishi cha sifa. Andika visawe vya maneno yaliyopigwa mistari. Sahibu yake alishikwa na kisunzi. Sahibu, rafiki. Kisunzi, kizunguzungu. Nomino furaha iko katika ngeli gani? Ngeli ya ee. Nomino za ngeli hii hazibadiliki katika umoja na wingi. Eleza maana mbili za sentensi. Tuliitwa na Juma. Juma alituita mimi na mwingine. Mimi na Juma tuliitwa.